Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na kutuwezesha kufika hapa kushuhudia siku hii muhimu na ya kihistoria kwa mkoa huu wa Kusini. Ni miaka miwili sasa tangu kuanzishwa kwa MIF, taasisi ambayo isiyo ya serikali kwa maana ya kwamba NGO, ambapo azma hii nilianza na jambo la kwanza nililofikiria ni kusaidia wanafunzi wa Zanzibar kufaulu katika mitihani yao ya kidato cha nne, lakini pia kuiondoa Zanzibar katika orodha ya shule 10 za mwisho Tanzania katika matokeo ya kidato cha nne kila mwaka. Na haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mara nyingi shule za Kusini Unguja ndo zinakuwemo katika zile orodha za mwisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kutimiza azma hii na kuanzisha taasisi hii ambayo moja kati ya malengo makuu ya taasisi hii ni elimu, tukimpa kipaumbele zaidi mtoto wa kike. Tunataka tutoe Samia wengine miaka inayokuja. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii imeanza na kampeni ya kutokomeza sifuri katika mkoa wa Kusini Unguja kwa sababu ndio mkoa tulioanza nao kama ni mradi wa majaribio, yani pilot project, katika kuhakikisha tunatokomeza sifuri katika mkoa huu. MIF ilifanya juhudi ya kutafiti nini hasa chanzo cha wanafunzi kufeli katika mitihani. Na moja kati ya mambo mengi ambayo taasisi ilibaini ni ukosefu wa vitabu kwa walimu na wanafunzi wa shule za sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation inaunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha elimu. Hivyo MIF katika jitihada za kuunga mkono imeunda mtandao wa watu waliojitoa utakaowaunganisha washiriki ambao kwa pamoja utasaidia kwa njia ya vifaa na utaalamu wa kiufundi. Hili ndio lengo hasa la kuunda mpango mkakati wa MIF. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza hayo, MIF iliomba msaada wa vitabu kutoka Taasisi ya Elimu ya Tanzania ya vitabu vya kawaida kwa skuli 33 za mkoa wa Kusini Unguja kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wa sekondari na wale ambao wanategemea kufanya mitihani yao ya kidato cha nne mwaka huu. Na mgeni rasmi, leo hii tumekusanyika hapa kwa lengo la kukabidhiwa vitabu hivyo kutoka Taasisi ya Elimu ya Tanzania. Itoshe kusema MIF tuna furaha kubwa sana kupokea msaada huu wa vitabu 4400 ambavyo gharama yake ni shilingi milioni 51,350,000. Tunawashukuru sana Taasisi ya Elimu ya Tanzania chini ya mkurugenzi wake Dr. Aneth Komba kwa kuona umuhimu wa suala hili na kulifanyia kazi kwa haraka. Lakini tunashukuru zaidi kwa kuamua kuja mwenyewe Zanzibar pamoja na watumishi wa taasisi hiyo kuja kutukabidhi vitabu hivyo. Hakika tukio hili ni la kihistoria katika mkoa wetu huu wa Kusini Unguja. Niwashukuru sana mlioshiriki katika kufanikisha jambo hili, kuanzia watendaji wa taasisi ya MIF, watumishi wa Wizara ya Elimu Zanzibar na watendaji wa taasisi ya elimu ambao waliratibu zoezi zima la kusafirisha vitabu kutoka kwenye hala la vitabu hadi kufika Zanzibar na gharama za usafiri ukiwa juu ya taasisi hiyo. Asanteni sana. Ndugu zetu wa taasisi ya elimu, naamini huu ni mwanzo wa mahusiano yetu na nina imani tutadumisha mahusiano haya kwa njia mbalimbali, sio tu ya kutupatia vitabu bali hata kutupatia mafunzo kwa walimu wetu wa sekondari ili waendane na wakati na matakwa ya elimu yetu ya sekondari. Mafunzo ambayo nyinyi taasisi ya elimu huwa mnawapatia walimu juu ya namna ya kutekeleza mtaala unaolenga kujenga umahiri. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote mlioko hapa, napenda kuchukua fursa hii kuwaahidi kuwa taasisi ya MIF tutafanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha wanafunzi wa shule za sekondari wa mkoa huu wanafaulu katika mitihani yao kwa kufanya jitihada mbalimbali Za kuwasaidia kama tulivyoanza kufanya hivi karibuni kwa kuwapatia walimu wote na wanafunzi wote mafunzo pamoja na makabrasha ambayo yatawasaidia pindi wanapokuwa wanadurusu ama wanapofanya revision masomo yao. Aidha, nichukue fursa hii kuahidi Taasisi ya Elimu Tanzania kwamba tutathamini msaada huu, lakini pia niahidi kwamba tutatunza vitabu hivi ili kuhakikisha vinakuwa na manufaa kwa wanafunzi wa sasa na wa baadaye. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Awali ya yote, na mimi naomba niungane na msemaji aliyopita kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku salama siku ya leo na kuweza kuhudhuria hafla hii. Pili, ninapenda sana sana kuishukuru sana management ya Mwanamke Initiative Foundations kwa mwaliko na kuandaa hafla hii, lakini pia kwa kuja na wazo hili la kutokomeza sifuri katika mkoa wa Kusini Unguja. Nina imani kwamba wazo hili litasambaa kwenye mikoa yote ya Tanzania, na ni matumaini yangu kwamba ni wazi kwamba tunalihitaji Tanzania nzima. Tunashukuru kwamba umelianzisha, lakini natamani tuone uwezekano wa kulipeleka Tanzania nzima, kwa sababu ni wazi kwamba bado shule nyingi hazifanyi vizuri na tungetamani shule zote zifanye vizuri. Tunakushukuru sana mkurugenzi na management ya Mwanamke Initiative Foundation. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutumia nafasi hii kusema kwa kifupi tu kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania inafanya kazi kwa karibu sana na Taasisi ya Elimu ya Zanzibar pamoja na wizara unayoiongoza. Ninaomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa wizara ambayo unaiongoza. Kwa kweli tunashirikiana kwa karibu sana kutekeleza majukumu yetu, na niseme bila ushirikiano huu pengine isingekuwa rahisi hata kukamilisha kazi hii ya uandishi wa vitabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitabu hivi tumeviandika sote. Ninawashukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, TET ilipokea ombi kutoka kwa Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation la kuipatia vitabu vya kiada kwa ajili ya kusaidia katika kampeni ya Tokomeza Zero katika mkoa wa Kusini Unguja. Management iliwasilisha ombi hili kwa Baraza la Taasisi ya Elimu Tanzania ambalo ndilo wasimamizi wa utendaji wa TET, na baraza hili kwa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, linawasilishwa na mwenyekiti wake Profesa Mwatawala, na bila kusita mwenyekiti wetu alitoa maelekezo kwamba tekelezeni kwa haraka sana agizo hili. Sisi kama taasisi ni wajibu wetu kusaidia na kuhakikisha kwamba shule hizi zinapata vitabu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba huu ni mwanzo tu, niahidi kwamba tutaleta vitabu zaidi, na lengo la serikali ya awamu ya sita kwa kweli ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi mmoja anakuwa na kitabu chake. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba lengo hili linafikiwa. Kwa kifupi tu, vitabu vya leo tulivyokabidhi ni vya masomo ya biolojia, English, History, Kiswahili, Chemistry, Geography, Physics, Music, Agriculture, Theater Arts, Information Studies na masomo mengine, na jumla yako ziko titles 44 na thamani yake ni kama ambavyo imetajwa na msemaji aliyopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na idadi ya vitabu hivyo, Taasisi ya Elimu Tanzania pia imekabidhi aina 12 za vitabu vya kidato cha 5 na 6 kwa wizara yako. Vitabu hivi ni vya masomo ya Basic Applied Mathematics, Biology, Organic Chemistry, Inorganic Chemistry, General Chemistry, Kiswahili, Sarufi, Kiswahili Fasihi, Physics, Human and Physical Geography. Na vitabu hivi sasa ni maalum kwa shule zote za Ilevo, Unguja na Pemba ambazo zina masomo haya. Na tunakabidhi jumla ya nakala 31,100 ambayo gharama yake ni milioni 300 na kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kutoa nakala hizi ngumu, nafikiri Mheshimiwa mgeni rasmi, jana tulitoa elimu kidogo kuhusu maktaba mtandao. Ninaomba wizara yako ifikirie namna ya kusapoti matumizi ya maktaba mtandao. Kwa kweli maktaba mtandao ile imesheheni machapisho yote na itapunguza hata hii ghasia ya kubeba kitabu mkononi, kwa sababu kitabu kiko mkononi, kitabu kiko kiganjani, kitabu kiko kwenye ICT devices tunazozitumia.
Nitashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, iwapo tutalipa umuhimu jambo hili na kuhakikisha kwamba shule zetu zina vifaa vya TEHAMA na wanafunzi wanajifunza kwa kutumia teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho ninaomba tena nimalize kwanza kwa kuwashukuru sana marais wetu, na nianze kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli marais wetu wametuonesha dira juu ya mambo ya elimu na wako mbele, wanataka mabadiliko. Na niseme sisi Taasisi ya Elimu Tanzania na Taasisi ya Elimu Zanzibar tuko tayari kuunga mkono juhudi hizi na kuhakikisha kwamba kweli tunaleta mabadiliko katika ujifunzaji na ufundishaji wa watoto wetu, na mwisho watoto wetu wanamaliza wakiwa na ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Na niahidi kwamba kama ulivyosema msemaji uliopita, uliomba tuendelee kusaidia, tuko tayari kusaidia. Nimesema tutaendelea kutoa vitabu, lengo ni kufikia uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja, lakini pia tutatoa mafunzo kwa walimu waweze kutekeleza kwa ufasaha mtaala unaolenga kujenga umahiri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania.
Kwa nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza na kuwashukuru sana taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation. Imekuwa ni taasisi ya mfano kwa upande wa Zanzibar kwa jitihada inazochukua na kuwekeza katika elimu kwa lengo la kuona inasaidia kumkomboa mwanafunzi ili kuwa na mazingira rafiki ya kujifunza. Na kama ambavyo walionitangulia wamesema, hii taasisi lengo yake imeitwa Mwanamke, si kwamba ni kwa mwanamke tu, lakini tumeona jitihada zao, wamekuwa wakitoa mafunzo kwa walimu wetu kuwajengea uwezo, wamekuwa wakitoa kuwawezesha walimu wa kujitolea ili watusaidie mashuleni, lakini pia wamekuwa wakitupa sapoti mbalimbali za huduma mbalimbali za katika madahalia yetu. Lakini na leo wametuletea zawadi nyingine kubwa ya vitabu ili tusome. Ndugu wanafunzi, ni lazima tuelewe kama elimu yoyote inapatikana kwa kusoma vitabu. Hakuna elimu ya kuhadithiwa duniani. Hakuna uvumbuzi wowote uliofanywa kwa kuhadithiwa, lakini ni kwa kupitia research, na research hizo ziko katika vitabu hivi. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru sana Mwanamke Initiative, waendelee na moyo huo huo na jitihada hizo hizo. Bila shaka na taasisi nyingine ni sehemu ambayo watajifunza kupitia kwao. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze na niwashukuru Taasisi ya Elimu Tanzania. Mkurugenzi uko hapa, mwenyekiti wa baraza uko hapa, tunasema asanteni sana. Kama ambavyo mmeeleza, Mwanamke Initiative walikuja na maombi yao, lakini mkawa waungwana, mkayakubali na mmetekeleza kwa vitendo. Na nichukue fursa hii pia kupongeza taasisi zetu mbili, Taasisi ya Elimu Zanzibar na Taasisi ya Elimu ya Tanzania Bara. Na hii ndio faida ya muungano wetu. Katika maelezo yao hapa wamesema wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu sana, kwa mashirikiano makubwa sana, kuona kwamba wanahakikisha taifa la Tanzania linapata elimu bora, linapata vitabu na uhitaji wake katika kila kona, na wamekuwa wabunifu sana. Ni jana usiku wametupa somo la maktaba mtandao. Ndugu wanafunzi, ndugu walimu, hatuna sababu tena ya kusema sijapata toleo la kitabu kipi ambacho kipo. Vitabu hivi sasa viko katika mtandao kubwa, unaingia tu katika website ya baraza hili la Taasisi ya Elimu Tanzania. Ukifika pale utapata access ya link ya library na utapata vitabu vyote. Na kwa ufundi mkubwa vitabu hivi vimewasilishwa katika njia tofauti. Iko njia ya kitabu unasoma page baada ya page, lakini iko njia ya video, mwalimu yupo anakufundisha topic ambazo ziko katika kitabu hicho. Lakini inawezekana una majukumu, vitabu hivi viko katika njia ya kusikiliza ya sauti tu, unakaa unasikiliza wakati unafanya kazi zako. Wanafunzi, wazazi, walimu, hii ni fursa adimu, tusiipoteze. Tutumie fursa hii, tutumie ubunifu huu ambao wataalamu wetu hawa wamekuja nao kwa ajili ya kupunguza changamoto ya upatikanaji wa vitabu. Najua kuna baadhi ya maeneo bado tuna changamoto ya upatikanaji wa mitandao ya simu hii ambayo inaweza kurudisha nyuma kupatikana kwa huduma hii ya maktaba mtandao.
Lakini katika maeneo ya mjini na hata ng'ambo, kwa mfano kwa Zanzibar hakuna ng'ambo, maeneo yote Zanzibar ni mjini. Hiyo ndio advantage ambayo tuko nayo, kwa sababu sehemu ambazo ni ng'ambo kama hizi Makunduchi, Kizimkazi, lakini kuna mahoteli makubwa, kuna miji mikubwa. Kwa hiyo upatikanaji wa mtandao si shida. We have no problem ya kuwa tusiweze kuaccess na kutumia fursa hii. Ni muda sasa, baada ya kutumia simu zetu kufanya selfie, kufanya posting katika social media, sasa tutumie simu zetu hizi kuingia library na kujifunza. Wazazi wenzangu, tuhakikishe tunasisitiza watoto wetu majumbani kutumia fursa hii, kwa sababu ni fursa adimu, na hivi vitabu ni bure. Unapoingia kule hutakikani kulipia, kwa sababu vitabu vinakuweko katika malibrary duniani, lakini ukiingia kitabu unaambiwa lipia $100, $200, ambayo inakuwa hatuna uwezo. Hivi ni free of charge. Hongereni sana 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 TATA, hongereni sana. Mwisho kabisa, kwa sababu nilisema sitaki kuhutubia, nichukue fursa hii. Tumepewa msaada wa vitabu hivi ambavyo wenzetu wa Mwanamke Initiative wamechukua jitihada, vimetufikia. Nimeambiwa katika siku 33 za mkoa wa Kusini vitapelekwa. Nitoe wito kwa walimu ambao tuko katika mkoa wa Kusini, abebwae abebwae, hivi vitabu tumepewa tuvitumie kikamilifu, tuvitendee haki, tuonyeshe shukurani kwa wale ambao wamekuwa hawalali usiku, hawalali mchana, kuona kwamba wanatusaidia wanakusini kupambana kutuondoa katika second watiro mara zote katika matokeo. Vitabu hivi tuvitumie, lakini pia tuvitunze. Katibu mkuu amesema hapa, nia ya wizara ni kuanzisha form 5 katika skuli hii leo ambayo tupo, lakini hii ni pindi ambapo tutafaulu vizuri. Nataka mnithibitishie wanafunzi kabla sijaondoka, ahadi yenu ni ipi juu ya swala hili? Mtafaulu hamtofaulu mwaka huu? Kwa hiyo tutayarishe kuleta walimu katika ajira mpya kwa ajili ya advance hapa, sio? Katibu, limeisha hilo, andaa mchakato wa advance. Wanafunzi wameshasema hawana tabia ya kunidanganya, hawajawahi kunidanganya, hawajawahi kunidanganya. Mupo time mupo, itafika mtakuja kuniambia kweli waziri, wanafunzi wake waliongea ukweli. Mara nyingi wanaongea from the deep of their heart. Naomba wanafunzi muhakikishe mnapambana, hii ni vita, mpambane, mpigane, ni aibu. Hebu semeni basi tena kwa sauti kubwa tafadhali. Basi wamesikia hiyo. Basi ni kwa maana ya basi, yajayo ni neema tupu, yajayo nafurahisha. Naamini matokeo mwaka huu tutafurahi mkoa wa Kusini. Baada ya kuyasema hayo, asanteni sana.
Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Hii wizara eh? Kwa hivyo sasa.
Jina langu ni Fatma Jumaali, ni mwalimu wa skuli ya Muyuni Sekondari. Tumefurahika sana kupata msaada wa vitabu hivi na tumevipokea kwa furaha sana, kutokana na kuwa watoto wetu ni watoto ambao wanapenda kujituma, lakini wako mbali na masafa ya sehemu ambazo zina maktaba. Yaani mtoto akitaka kitabu mpaka apande gari ende mjini, lakini kwa vile tumeletewa hapa hapa, tutavitumia vitabu hivyo vizuri, tutawapa watoto wetu wavifanyie kazi, wavisome kwa bidii, na sisi walimu tutakuwa ni wasimamizi juu ya swala hilo. Kwa kweli tunaishukuru MIF kwa msaada uliotuletea na tunasema asanteni sana. Na washauri wanafunzi vitabu hivi kwanza wavisome, halafu wavitunze vizuri ili iwe ni hazina kwa wanafunzi watakaokuja baadaye na wao wapate kunufaika kwa vitabu hivi.
Kwa jina naitwa Wanu Musa Bahorera, ni mwanafunzi wa skuli ya Kizimkazi Mkunguni Sekondari. Tunafurahi sana kwa MIF kutupatia vitabu na tunaahidi kuwa tutaifanyia kazi. Pia wanafunzi wenzangu, tujitahidi kuifanyia kazi na kuleta matokeo mazuri kwa mwaka huu.
Kwa jina naitwa Shazil Makame, ni mwanafunzi kutoka Kizimkazi, skuli ya Kizimkazi Sekondari. Tuna furaha kubwa kwa MIF kutupa hivi vitabu na tunaahidi tutavituza na tutavitumia katika masomo yetu, na tunaahidi pia hatutoangusha na tutajikaza mwaka huu hamna zero mkoa wa Kusini.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.